Robert Fisher, accused of murdering his wife and two kids and blowing up their Scottsdale home back in 2001. To this day, he has never been found. A warning, there are some disturbing details here.
And ABC.
Oya cheki, ile life ushaishi ukiwa mtoi, usiache idefine life yako as an adult. Design, usiache ati zile vitu ulipitiaga ukiwa mtoi juu wenyewe wengi wetu tumepitia trauma zingine ngori sana tukiwa watoi. Usiache hizo trauma zenye umepitia ukiwa mtoi zidefine life yako as an adult. Sasa hiyo ushaoa, ushapata watoi, pia unataka kupitisha watoi wako the same shit. Unanipata? Sasa kuna mjamaa fulani, huyu mjamaa wacha tumuite Roba. Roba alikuwa ni kijana alipitiaga ngumu sana akiwa mtoi. Design life yao walikuwa wanaishigi yeye na masista zake wawili na buda na mother, lakini buda alikuwa mcontrolling design, yeye alikuwa ambiagwi shit na wife wake design, kitu yoyote anasema it stands. Design wife alikuwaga hanaga say kwa hiyo marriage. Design akiambiwa jump anafaa tu kuuliza how high. Sawa, design hazi alikuwaga mhashi hiyo design. Sasa ilifika mahali wife akashindwa, akaona yenyewe yeye haezi endelea kuishi kwa hiyo marriage, akaondokeaga. So kuondokeaga aliachaga watoi kule. So by the time hiyo divorce ina happen, Roba alikuwa ako 15 years, yeye ni teenager. So ana deal na changes kwa mwili yake juu mtu akiwa teenager si ndio changes waga zinakam. Ana deal na hizo changes, bado ana deal na maybe chuo, maybe ana deal na vitu different, na bado ana deal na divorce ya buda na mother. Unaona? So hiyo kitu ilifanyaga nikaa ilikujaga ika alter nini, ika alter thinking yake juu sasa aliendaga so akaendeleaga tu kuishi na budake, akamaliza high school. After high school akaona aingie kwa jeshi, akaingia kwa jeshi, alafu akajaribu kuingia kwa Navy Seal. Kujaribu kuingia kwa Navy Seal ikakuwa imeshindikana. Alafu, lakini after amemaliza na contract yake na jeshi, alirudi akaenda akakuwa firefighter. So akakuwa yeye ni mtu wa zima moto. So akapiga mboka, akapiga mboka, akapiga mboka. Unfortunately, akipiga hiyo mboka akakuwaga ameumia mgongo. Unampata? So alienda akafanywa operation na lakini sasa hangerudi kwa firefighting kwa sababu mgongo bado ilikuwa inauma sana. So ile kitu ili happen, alienda akaanza kufanya job kama assistant kwa hosi. Unampata? So kwa hiyo harakati akakuga amemarry madam fulani anaitwa Mary. Kumarry Mary, wakujaga wakapataga watoi wangapi? Watoi wawili. Lakini Roba venye budake alikuwa na behavigi kwa nyumba, ndio pia Roba alianza kubehave kwa nyumba yake. Design alikuwaga ako ni strict sana, alafu ni kama alikuwa na OCD, alikuwaga mcontrolling vibaya design, mpaka kwa nyumba yake kulikuwaga hakuwezi wekwa mapicha. Nyumba ukuta lazima ipaintiwe white, kusipentiwe rangi ingine. Design, yani mtu alikuwaga ni mcontrolling design. Wife wake anafaa kuongea design fulani, hawafai wabishane at all at all. Design, kuna siku ashainyuka wife wake na pipe, ashaimnyuka na pipe kwa sababu wife ameongea akiongea, yani alikuwaga mcontrolling hiyo design. So ilifikaga mahali mpaka Mary akakuaga sasa anaanza kuongea na mabeste zake akiwaambia, mazee jo, mimi mahali imefika sasa, mimi itabidi jo nimeondokea, itabidi jo nimeondokea. Lakini sasa naye Roba hataki watoi wake waishi ile life yeye aliishi, unanipata? Yani anataka watoi wake waishi life different na ile ameishi. So hawezi taka kudivosiwa na nani? Na Mary. Unasikia walikuwa wanaishi wakisumbuana, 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 lakini hataki kusikia jina divorce. Sasa mpaka kuna time ilifika Roba akaambia best yake fulani ati mimi jo badala ya kudivosiana na mama wa kwangu, heri nijinyurie, heri nijinyurie. Unasikia siku moja walibishana, wakabishana kejani, wakabishana, wakabishana. Unasikia walibishana mpaka maneiba walikuwa wanasikia.
Wanabishana, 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 alafu saa hizo wanabishana, huyu mjamaa uwaga yeye hashout, huyu Roba uwaga hashout, lakini wife ana shout, ana shout. Maneiba wanasikia wife akishout akishout, lakini huyu mjamaa hashoutigi. So hiyo siku walibishana, wakabishana, wakabishana, wakabishana. Mara ya mwisho unajua Roba alifanya nini? Roba alichukua ndenga around kitu saa 4 ya usiku, alichukua ndenga akapiga wife wake ridhe ya kichwa ya kisogo, eh? Akamnyuria, alafu akachukua ukapi. Kuchukua ukapi, alienda akakuta watoi wake wote wawili. Wa kwanza alimpiga slicing ya kutoka kwa hii masikio ikapita kwa shingo mpaka kwa hii masikio ingine. Akarudi akaenda tena kwa room ya kadem, akakakata kutoka kwa hii masikio kupita kwa throat mpaka kwa hii masikio ingine, akawanyuria wote watatu. Alafu akaenda akafungulia gas kwa nyumba, akafungulia gas, alafu akawasha msumaa. Sawa, akawasha msumaa ibaki ikiwaka, alafu akachukua dinga ya wife wake na akaenda. Asubuhi, unasikia kitu imehappen kitu saa 4 ya usiku, asubuhi ndio nyumba ililipuka. Nakwambia nyumba ililipukaga, eh? Wewe unasikia maneiba walikama wakajaribu kuzima hiyo nare. Sasa hiyo wamepiga 911 ndio nini, ndio watu wa kuzima moto wakam. Usikijo ilikuwa ni noma mpaka unasikia hiyo explosion ilikuwa ni kubwa mpaka 1 kilometer away manyumba zilitetemeka. Unanipata? Unasikia huyu mjamaa alienda akaingia kwa ATM. Kuingia kwa ATM akatoa do, akatoa karibu so tatu dola. Akatoa so tatu dola, akatoa karibu so tatu dola, alafu akaenda. Kwa hiyo harakati kamera ikamchukua. Kamera ika nini, ikamrecord. So alafu alikuwa amevaa kofia fulani. Unasikia, na hiyo dinga yenye alikuwa anaendesha ni dinga ya wife wake. Sawa? Akachukua tena dinga akaendelea kuenda. Kuenda mahali alifika, alijua ni kama alijua sasa ameanza kutafutwa hadi na FBI. Unasikia aliacha hiyo dinga hapo, na hiyo dinga alikuwa amechukua hiyo dinga na dogi yao, na akaenda akaiacha hapo, na akaacha ile kofia alikuwa amevaa, akaziacha kwa hiyo dinga na akaenda missing. Mpaka wa leo huo mjamaa hajaipatikana for over 20 years. Huo mjamaa ako on the run mpaka saa hii. Haijulikani kama alijinyuria, haijulikanagi kama alinyuria, haijulikanagi kama alitokaga country. Yani huo mjamaa alidisappear without a trace. Design huo mjamaa kama angeachana na my emotions za akiwa mtoi, zile vitu alipitia, hiyo ujinga hangekuja kufanya. Hiyo ni ukweli ama si ukweli?